Mzee wa kufosi michongo haelewi huku, mwanae anamshangaa tu. Jigi anasema nimetuma maombi sehemu lakini nimezinguliwa tena. Hapa wanaambiana sasa kuhusu habari za Elena. Jigi anasema nimemwona mke wa jirani yetu yule askari. Aisee, kwa kweli inaonekana kama amepoteza fahamu. Yule jamaa alikuwa mtu poa sana hapa mtaani. Hakimu anasema sio swala dogo, huu msiba ulikuwa mkubwa sana. Miezi 18 sasa imepita. Huyu hapa Elena anasimama juu kabisa kwenye dirisha la chumbani. Hii ni sehemu ambayo alikuwa akimwangalia mumewe akiwa anarejea. Ameshika remote ya geti japo afungue geti ili gari ya mumewe ingie, lakini haiwezekani tena. Anakumbuka tu hapa alikuwa akikaa juu anafungua geti kisha anakimbia chini kumpokea mwamba na shangwe kubwa kama hivyo. Lakini miezi 18 sasa hawezi kufanya hivyo tena. Hawezi kufungua geti gari ya mumewe ingie tena akitokea kazini. Anaamua tu kukaa kitandani na mama anakuja hapa anauliza, Elena unalia tena? Bado unalia mpaka sasa mwanangu? Uliniahidi hutalia tena. Ni miezi 18 sasa, unatakiwa kumove on. Elena anasema sio rahisi kiasi hicho. Mama anasema tafadhali, unatakiwa kurudi tena kama zamani, pendeze, tuendelee na mambo mengine. Nimemwita mtu wa kutengeneza nywele aje hapa akuweke sawa tena. Lakini Elena anasema Demi kwangu siwezi kusahau kwa urahisi kwa sababu ya sehemu aliyonitoa. Basi anakumbuka siku ya kwanza kuonana na mwamba ilikuwa ni barabarani tu. Demi alimuona mtoto mzuri ana begi hapa na yupo peke yake. Alipaki gari pembeni na kuuliza upo sawa? Basi Elena akampa stori ya kwamba wazazi wangu wamefariki na anti yangu amenifukuza. Demi aliumia sana na kusema inawezekanaje mwanamke mwenzako anakufanyia hivyo? Basi akampa hela hapa, akasema itakusaidia mbeleni, lakini akasema unaweza kuja kaa nyumbani mpaka pale mambo yakae sawa kwanza. Haikuwa rahisi Elena kukubali, lakini walifika mwafaka. Basi Elena anasema mtu kama huyu unaweza kusema ni msahau kweli mama? Alinikuta katika hali mbaya na unasema ni msahau? Hapana, siwezi. Mama akasema amka, hebu nenda kajiandae, nataka kukupendezesha tena. Hebu amka basi mwanangu. Basi humu ndani ni kama hospitali tu, kila mtu ni mgonjwa. Ndio huyo bibi anajiandaa. Mama hapa amekuja na mkakati tena, anasema nimekuja na mpango huu mkubwa, nihakikishe unapona kutoka huko uliko, uende mbele zaidi, na mpango wangu ni kwamba unahitaji kupenda tena, kumpenda tena mtu mwingine ambaye nimekuandalia. Elena anasema hapana, bora mimi nibaki bila mwanaume maisha yangu yote. Mama anasema hapana, haiwezekani, una miaka 27 tu pekee na unataka ubaki mjane maisha yako yote? Elena anasimama kabisa hapa, kwa hiyo umenichoka kiasi hicho mama? Unataka kunitoa kwenye maisha yako haraka hivyo? Naomba tafadhali, nataka kuwa hapa, nataka kuishi na wewe bado, nataka kumbukumbu za Demi ziishi moyoni mwangu daima, naomba usinitoe hapa. Basi huzuni tu tena. Huku hakimu anaandaa nywele sasa hizi, anasema nimepata oda ya kwenda kwa askari yule nikamtengeneze mke wake. Hakimu anauliza gari yako si ipo niondoke nayo? Jigi anasema nimeuza gari mimi, siwezi kuwa na gari na sina kazi. Hakimu alimaindi sana pale, unauzaje gari tena, mimi nitaendaje sasa? Kweli umaskini umeanza humu ndani. Ndio huyo sasa Elena anajiandaa kwa ajili ya kuja kutengeneza nywele. Mama anasema kuna mgeni atakuja, kijana mzuri sana huyo, hivyo ukitengeneza nywele atakuja kwa ajili ya dina hapa nyumbani uongee naye. Elena anasema mama, huyu mtu hata awe mzuri vipi hawezi kumfikia Demi. Na hapa tena anakumbuka tena nyakati zake za Demi. Baada ya kumleta nyumbani kutoka barabarani, alimkaribisha hapa kama familia yake, na hata alipojaribu kufanya usafi, Demi alimkataza kwamba sijakuleta hapa uwe mfanya usafi, nimekuleta hapa uishi vizuri. Hata usiku alikuwa akikaa wote hapa sebleni na kuangalia TV. Na siku hii alikuja mpenzi wa Demi wa wakati ule. Demi alimaindi sana, unakuja vipi bila taarifa? Girlfriend wake aliuliza huyu ni nani? Demi akasema rafiki yangu. Mchumba anauliza una rafiki mwingine kumbe zaidi yangu? Demi aliwaka sana kuhusu ile swala, akamwambia wewe unatakiwa utafute tu mwanaume, haiwezekani unakuja kwangu kienyeji hivyo, siwezi kuwa na mahusiano na mtu kama wewe. Na hapa tena walikuwa wanaangalia movie wanacheka balaa na Elena hapa. Mchumba wake alikuja anauliza nini kinaendelea kati yenu nyie? Naona mmekaa tu hapa pamoja mnacheka tu kama wapenzi. Mrembo akasema Demi, naona unafika mbali sasa. Elena yeye akatoka pale. Demi anauliza kwa nini unataka kumpa mawazo tu huyu dada? Mary huyu girlfriend yake anasema umezidi. Basi Demi akasema kaa peke yako hapo. Hata nyakati nyingine tena usiku Demi akirudi kazini analeta zawadi hapa. Demi akamwambia kuna pati pia kazini kwetu, hivyo nataka niende na wewe. Elena akasema Auntie Mary hatopenda hili. Akasema hapana, nataka tu tuende. Huyo hapa Elena akawaka vibaya mno. Demi akasema hivyo ndivyo nilikuwa naona kabisa utawaka. Wewe ni mrembo sana Elena. Du, hapa mwamba ndo alianza kuonyesha upendo kwa bibie, na mambo ndo hayo yanaanza kwa ushahidi kabisa. Na siku ile sasa ndipo Demi alilala na huyu Elena kwa mara ya kwanza.
Yaani huyu ndiye alikuwa wa kwanza kufanya uzinduzi wa kifuniko cha asali cha Elena. Na hiyo ndiyo kumbukumbu anayomwambia mama kwamba huyu mtu alimwacha msichana wake kwa sababu yangu, na achaje mama kumkumbuka? Basi mama akasisitiza kwamba hakuna atakayemzidi Deyemi, lakini kwanza hebu kutana na huyo kijana ambaye nimemwalika, baada hapo tutajua cha kufanya. Duhu, itakuwaje sasa? Angalia sehemu inayofuata. Mimi ni Mecky Mchane, subscribe channel ya Mecky.